This is the Voice of the Bishops.
Mimi ni Askofu Mkuu Anthony Muheria wa Jimbo Kuu la Nyeri.
Tupendane kwanza sisi wenyewe, ndipo tutakuwa tumempenda Mungu.
Sisi tumealikwa kama Wakristo ili tukaweza kueneza mapendo ya Kristo. Amri yake ya kwanza ni kwamba tupendane, na tupendane jinsi yeye alivyotupenda sisi. Upendo sio tu jambo la maneno, jambo la kuelekea kama nia, lakini upendo ni matendo tunayofanya ya kuonyesha twawapenda wenzetu. Upendo ni utumishi. Upendo ni kujitoa na kujinyima na kufanya kwetu ibada ya kile Mungu ametubarikia ili mtu mwingine afaidike. Wakati huu tunapojiandaa kwa Krismasi, tunaunda upendo wa Mungu, upendo wa Mungu ambaye alijinyenyekeza ili atukaribie sisi, tukaweza kumzungumzia kama binadamu kwa njia ya Yesu Kristo, Mungu mtu atakayezaliwa kule Bethlehemu wakati wa Krismasi. Mungu anajaribu tu kutukaribia kuwa kama sisi, tukaweza kuongea vyema, kuwa na uhusiano mwema, kwa sababu sisi binadamu mara nyingi tunaweza ogopa cheo na basi tukakosa kukaribia na kuzungumza na kuwa na ushirika wa aina bora ya upendo. Mungu ni upendo, na watu wa Mungu ni wale wampendao na wanaopenda wenzao. Wakati huu juzi juzi tumesikia juu ya act inayotueleza juu ya wale walemavu, Disability Act, na tueleza kwamba ni lazima tufungue macho kuona wenzetu wale tunaishi pamoja nao ambao wana ulemavu wa aina moja ama nyingine, na kuwaona na kuwapa heshima yao, dignity yao, wapate fursa na nafasi tosha ambazo wanaweza kuwepo katika jumuiya na kutoa na kuchangia kulingana na vipawa ambavyo Mungu amewapa kwa njia nyingi nyingine. Kuwafikiri ili wasitaabike katika uhusiano wetu, katika makao yetu, katika mahali ambapo tunakutana na mipangilio yoyote ile, iwe inawajali, inawafikiri. Ni hapo basi vyema tujue na tukumbuke kwamba Mungu wetu ametuambia tuangalie wale kwa njia moja ama nyingine wanaweza kuitwa wanyonge, yani wako na hawana nguvu ama hawana uwezo fulani ambao labda sisi tunayo. Mwenzako yule unaishi naye aliye karibu na wewe anaweza kuwa ana shida, shida ya magonjwa, shida ya ulemavu. Na hapo ndipo tunaulizwa tujitoe na tutoke katika pale tuko na ustaajabu, comfort, tukaweza kuwakaribia na kuwapa usaidizi, kuwainua, kuwapa fursa ili hata hao wachanuke katika vipawa ambazo Mungu amewapa. Lakini sana sana ningetaka tukumbuke vile Yesu mwenyewe alivyowakaribisha wagonjwa waliokuwa na shida, akawabariki, akawawekelea mikono, akawapa moyo. Katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ni ya 4 kutoka mstari wa 38, pale ambapo twakumbuka yule mkwewe Simoni Peter alivyokuwa mgonjwa, na tunasoma Yesu akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni. Naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali, akamwomba kwa ajili yake. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha. Mara hiyo akaondoka akawatumikia. Na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali Waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Hivyo ndivyo Kristu roho yake ilikuwa ya kuwafariji waliokuwa wagonjwa, kuwainua waliokuwa na ulemavu na kuwaponya, kwa sababu alikuwa na nguvu, Mungu na mtu kweli. Pale sisi tunaofuatilia mfano wa Kristu twatakiwa tumkaribie yoyote yule aliye na shida, hata ingawa wanajiweza, kwa sababu wameendelea kwa masomo, kwa usaidizi. Akiwa haoni, msaidie tu pale waweza, muombe. Unamuona anavuka barabara, enda mpe moyo, mpe mkono, msaidie. Humjui, lakini ni dada, ni ndugu yako ambaye yuko na wheelchair na unaona anasumbuka mahali, enda msukume, msaidie. Huo ndio ukweli wa upendo wa kimungu. Wale ambao hawasikii, msaidie. Na wewe mwenyewe na sisi wenyewe tuweke bidii tukaweza hata sisi kusoma lugha ya ishara angalau kiasi ya kusema maneno mawili matatu kwa yule asiyesikia anayeongea lugha ingine kuliko ile yako ya kimama. Hiyo lugha usome kidogo, uweze kumuuliza, ninaweza kukusaidia? Habari yako? Waenda wapi? Maswala ambayo tuwaweza kuuliza na hawa wakatujibu kwa lugha ya ishara. Katika makanisa yetu tumejaribu sana kuwajali na kuwafikiri wenzetu wale walio na ulemavu moja ama mwingine, lakini kuna mambo ambayo inatupasa kuwafikiri na kuongeza. Sasa tunaye yule mtafsiri wa kiishara ambaye yuko katika kanisa, lakini vyema tuangalie vile kukiingia kanisani kuwe na mahala ambapo wale wana gari ya wheelchair waweze kuingia, ramps. Lakini hata wale ambao hawaoni tuwajali sana kwa kuweka mahali ambao wanaweza shika wakipanda kwa ngazi tukiingia kwa kanisa, ili kusiwe na hizi step ndogo ndogo zinaweza kuangusha rahisi sana. Tufikiri juu ya hawa ndugu na dada zetu makanisani mwetu. Na sana sana ningetaka kuhimiza sana tuwe na nyakati ambapo mmoja wa wale wanasoma makanisani, hasa Braille, kuwe yule anaweza soma somo moja kwa lugha ya Braille, asome vile imeandikwa, kwa ili sisi sote tuwaikaribishe kabisa katika ibada, katika wale wanaoleta vipaji waweze kuwa kati yao wale walio na ulemavu moja ama mwingine, na hata katika viongozi wa kanisa zetu, ambapo mwaka ujao tutakuwa na uchaguzi wa makanisa. Tusiwafungie wale walio na ulemavu, tuweze kuwa na moja ama wawili ambao wamepawa vipawa mbalimbali wakaweze kutuongoza kwa jumuiya na hata makanisa. Ni vyema tuwasaidie wachanuke na wachukue jukumu yao katika kanisa. Juzi mwajua tuko na fadha wetu ambaye hawezi kuona, na yeye ametuhudumia sana na vyema. Tunamhongera sana Fadha Midhamo ambaye anaendelea kweli kutusaidia na bila kuzuiwa na hali yake ya kutoona, bado anaona kwa macho ya kiroho, kwa kimoyo, na anatuhudumia. Basi kuna fursa nyingi za kuhudumiwa na hawa ndugu na dada zetu. Tuwape fursa, nasi tuwajali na tuweze kufuatilia mfano wa Kristo wa upendo hata katika hali hiyo ya hawa ndugu na dada zetu. Basi baraka kwa wote, tukingojea Yesu akizaliwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni ndugu na dada zetu, tujenge kanisa letu.